Mwana wa Mlembe, mgombea wa kiti cha ubunge cha Kibra kupitia chama cha Jubilee, McDonald Mariga akihutubia mamia ya wafuasi wake waliojitokeza kusikia kutoka kwake. Hapa Mariga akawaahidi wenyeji mazuri tele endapo atachaguliwa kuwakilisha kama mbunge wao.
Tunataka mahali Ken Okoth amewachia tuishike vizuri na tuimalizie, si ndio? Education ifanywe vizuri na watoto wetu wapatiwe basari bila ubaguzi wowote.
Mariga aliandamana na baadhi ya wabunge na wanasiasa wa chama cha Jubilee.
Tumekuja hapa kuomba hii miaka 3 ambayo imebaki, mtuchagulie Mheshimiwa Mariga ndio afanye kazi na serikali usiku na mchana, si ndio?
Sisi tunakuja kwa unyenyekevu, tunakuja kuuza sera, tunasema tunataka Mariga ashike vijana wetu, ashike kina mama zetu, haswa kina mama wengi mtaani ni single mothers.
Mimi sipendi kuongea mingi, napenda kuongea kidogo alafu kazi mi.
Upande mwingine, katika eneo la Makina Kibra, mgombea wa chama cha ANC Eliud Owalo alikuwa akiwarai wenyeji kumpigia kura na kupuuza madai kuwa anataka kujiondoa kinyang'anyironi na kumwachia Mariga nafasi.
Sasa wameanza propaganda ati Owalo atajitokeza kwa kinyang'anyiro ili aende afuate Mariga. Sasa mtu kama mimi nimesoma, nitawacha niende nifuate manamba?
Owalo ambaye aliandamana na baadhi ya wabunge na wanasiasa wa ANC aliwaahidi mengi mazuri wana Kibra endapo atafaulu kuwa mbunge wao.
Nitafungua TVET Center hapa Kibra. Siku hizi si lazima usome mpaka university uwe na degree ndio upate namna ya kuishi. Mimi kama Owalo sijawahi andikwa na mtu. Nataka vijana wetu na wasichana wetu waende wasomeshe hizi courses ndogo ndogo. Vijana wafanye welding, wafanye plumbing, wasichana wasomeshwe hairdressing, catering na kadhalika. Na wakimaliza hiyo, sio ati tunawatafutia kazi, hapana. Tunawaletea pesa ya kufungua biashara zao wenyewe.
Hayo yanajiri huku wanachungwa na mgombea wao Imran Okoth wakifanya kampeni za nyumba hadi nyumba na katika maeneo yao ya kazi. Gordon Odhiambo, K24 Weekendi.